Uislamu imekuwa ndiyo dini ya Mungu inayokubalika? Kuna vigezo vingi sana. Kigezo cha kwanza nimekizungumza, nilisema kwa sababu Uislamu ni dini ya akili. Hapa nimeeleza takriban mihadhara mingi. Lakini kigezo cha pili ni dinul insaniya. Uislamu ni dini ya utu, ni dini ya wanadamu. Walaqad karramna bani Adam. Mwanadamu anavyoangaliwa katika dini ya Uislamu haangaliwi kwenye dini yoyote. Katika Uislamu mwanadamu, katika dini ya Uislamu mwanadamu ni karim. Walaqad karramna bani Adam, ni karim, ana hishma. Katika dini ya Uislamu mwanadamu ndiyo kila kitu. Jamani, hivi mnajua Al-Kaaba ilivyokuwa takatifu? Waman dakhalahu kana amina. Wewe kama utafukuzwa ukaingia pale Al-Kaaba huruhusiwi kuguswa. Lakini hishma ya mwanadamu, hishma ya mu'min ni bora kuliko Al-Kaaba. Na ndiyo maana yoyote anayemuua mwanadamu, man qatala nafsan bighairi nafs fakaannama qatala an-nasa jamia. La ilaha illa Allah. Na ndiyo maana katika Uislamu kama utanyanyua silaha utamuua mwanadamu pasi na dhambi yoyote, makosa yako na madhambi yako ni sawa sawa ya kuwaua walimwengu wote. Utaipata wapi sio kwenye Uislamu hiyo? Na ndiyo maana inna dina inda Allahil Islam. Kama utajaribu kuienzi amani duniani, ukahakikisha dunia ina amani, damu haimwagwi kwa mtu mmoja, kama utajitahidi mtu mmoja asiuawe akae kwenye salama, wewe misheni yako hiyo ni sawa sawa na mtu ambaye amehakikisha wanadamu wote ni wazima, kuonyesha heshima ya mwanadamu.